Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU iko katika hatua za mwisho za kukamilisha upelelezi wa tuhuma za ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2 zinazowakabili viongozi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha huko mkoani Kilimanjaro. Viongozi kadhaa wa kiwanda hicho kinachomilikiwa na vyama vya ushirika katika kanda ya kaskazini wanatuhumiwa kuuza nyumba za ushirika lakini kisha kununua mtambo feki wa kukoboa kahawa ambao haujafanya kazi tangu ununuliwe miaka 4 sasa. Kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro, Moses Oguda, amewaambia waandishi wa habari kuwa baadhi ya majalada ya kesi hiyo yamerejeshwa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa ajili ya utekelezaji.
Uchunguzi umefanyika na uchunguzi unaendelea. Uchunguzi uko katika hatua nzuri. Tumeshakamilisha baadhi ya majalada zaidi ya 6. Tumewafikisha kuyaombea kibali kwa mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa hiyo sio ndani ya muda mrefu, tuna imani tutapata majibu ambayo tunatarajia na wananchi wanatarajia. Haki ya wananchi wa Moshi, wanachama wa vyama vya ushirika. TTSCO ni mali ya wana ushirika.
Ni Moses Oguda ambaye ni kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro.